Polisi wa eneo la Likoni mjini Mombasa wanaendelea kumshikilia mtumishi wa kanisa la Jesus Winners Ministry tawi la eneo hilo Laban Mwangi, ambaye walimkamata hapo jana kufuatilia ripoti za ulaghai wa maelfu ya pesa na mali ya dhamana isiyojulikana zilizopelekwa mbele na waumini wa kanisa hilo katika vituo vya polisi vya Inuka na Likoni. Mchungaji huyo kwa upande mwingine anakabiliwa na tuhuma za kuuza jengo la kanisa hilo lililokuwa katika sehemu za flat mkabala na Mount Sinai bila idhini ya viongozi wakuu wa kanisa, jambo ambalo lazimisha ofisi kuu ya kanisa kumtuma kiongozi msimamizi wa shirika la Jesus Winners Ministry ukanda wa Pwani, Reverend Mwangi, kulifuatilia kwa ukaribu ili kufichua ukweli kamili. Hadi sasa kanisa limebaini kuwa mchungaji Mwangi aliuza jengo hilo kinyume cha sheria, huku akiendelea na mikakati ya kumfungulia mashtaka. Kwa niaba ya kanisa, Reverend Mwangi, ambaye pia ni mchungaji wa tawi la kanisa hilo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, ameeleza kuwa hata ingawa hajafanya ripoti kamili kwa polisi, wana azimio la kumshtaki Laban kwa kuuza kanisa bila idhini kwa takriban zaidi ya milioni 1, akielezea kuwa ifikapo siku ya Jumatatu hawatakuwa na budi kumfungulia mashtaka kupitia kwa washirika ili kumchafulia jina na kumpokonya nyadhifa za uongozi, huku akiweka wazi kuwa wanaomuonea wivu kwa kuwa yuko na upako wa kutosha ukilinganishwa naye. Waumini hao walionekana kujawa na wingi wa hasira, waliwarai watumishi wengine kutojihusisha na mambo maovu kama hayo, kwani yatawavunja nyoyo watu wengine watakaokuwa na nia za kujiunga na Ukristo na kuenda katika jumba la Bwana kusali kama ilivyo desturi.
Sababu ya kujoin ile kanisa, tulipata rafiki mmoja na mimi nilikuwa na mtoto wa sukari, ana ugonjwa wa sukari. Akaniambia kuna mahali mtoto wako anaweza ombewa hii sukari ikaondoka. Nikamwambia wacha basi niende nione. Nilipoenda tulifika nikamweleza issue ya mtoto, akaniambia hii hapa hakuna sukari, ni mapepo. Nikamwambia kile utafanya njoo na bwanako tujue niwaambie vile itafanywa. Tulipofika akamwambia hapa panahitajikana kufunga, kutoa madhabahu ambayo ni ya kuvunja, ni ya kusimamisha, na si hapa kanisani. Inabidi mnasafiri muende mahali ambapo ataelekeza, kama ni nyumbani, kama ni upande wa Bwana ama ni upande wa nini. Mimi tukasema hii madhabahu imetoka upande wa bwanangu. Nimefanya hii, tulipokuja tulifunga 3 days, tukafunga 7 days na tukafunga 21 days. Sasa tunafunga tayari tumesimamisha 3,000. Tukasema tuambia sasa after that tunaenda. Tulipoenda tulienda bwanangu ana gari, tukachukua ile gari akaweka mafuta 3,000 kwenda na kurudi. Tumefika hapa akatuambia sasa tuwete pesa zingine kama zile zile za kusimamisha 3,000. Bwanangu akaniambia sasa sina pesa nifanye nini? Nikampelekea 2,000. Nilipofikisha 2,000 akaniambia hii haitaweza, kwa hiyo urudi mkatafute hizo zingine. Bwana nikamwambia itabidi ukope. Alienda akakopa ikajazia, tukakuja tumepata sikia ni 3,000, tukakuja sasa tukaombewa. Nilipoombewa tukakaa, akatuambia hii shida haijaisha, kwa sababu atuambia mtoto tukae naye for 3 days bila kumdunga sindano na itakuwa isiko sawa. Nilipoona 3 days imefika, mtoto akakuwa mgonjwa, hali ikakuwa mbaya. Ikabidi tukampeleka hospitali kwa pale inaitwa Geka. Mtoto kapata sukari iko juu hata isomi.
Ile kufika hapa, hii siku ya kuhama ikafika, akatutumia Pastor John, tukahamisha vitu tukakuja. Sasa sisi tunajua tunaenda kwa nyumba. Kufika pale gari inaingia kanisani. Nikauliza mbona gari inaenda kanisani na saa hizo ilikuwa saa 7 ya usiku. Akasema vitu ziwekwe hapo zitatolewa asubuhi. Nikasema hiyo ni safari kubwa sana, tubwage vitu tena asubuhi ziwekwe. Akasema nimesema, na kazima simu akalala. Vitu zikatolewa zikawekwa kanisani, zikaja huko kanisani. Kutoka hapo kukawa kuna kesha ilikuwa inakuja hiyo siku. Tukamuuliza sasa after kesha ni vipi? After kesha nitaenda kuwaonyesha nyumba. Juu the following day hatukutuonyesha nyumba. Kwa tunalala kwa brother yangu. Siku ya tatu tukaenda tukamdanganya sasa huko kwa brother yangu tumeambiwa tutoke, tuko wengi sana. Akatoka, ndio alienda akatafuta ka single room akatutuma huko. Single room, na sisi tulikuwa tumetoka kwa two bedroom.
Brother, sister yangu akatoa fridge Samsung ile kubwa ni ya 56,000. Akaambiwa mwezi mmoja kazi utakuwa umepata. Saa hii kutoka mwezi wa 5 mpaka wa leo hajaipata hata kibarua ya shilingi 200. Wanalala njaa, akimpigia simu ashiki simu, hata akimwambia ameota nini simu huwa ashiki, hata ukimtumia message hiyo ashachukua fridge ashamalizana nayo. Sasa hii dadangu anateseka, hana kitu ya kukula, na niambia hata afadhali nikisaidiwa na majirani naweka kwa ile fridge, stima ni ya bure. Niende basi na mimi nahitaji friji yangu sababu nyinyi ndio niliwajulia hapo kwenu na mkasema twende.
Na aliposema tutoe, ikabidi tu sababu ni mtumishi wa Mungu. Ametuahidi mwezi mmoja, miezi imepita. Sasa mimi nataka friji yangu. Sasa tulikuwa tunahitaji hiyo friji.
Akaniambia nitoe pesa ya ivunjwi bure. Akaniambia kwanza hapo uwe na sadaka. Nikamwambia sadaka pesa ngapi? Asema kuanzia ile uko nayo. Nikamwambia na 500, akaniambia na 1000. Haya, alivyotoka pale, tulivyomalizana pale, akaniambia sasa bado kuvunja madhabahu ya nyumbani. Nikamwambia hii madhabahu ya nyumbani ni vipi? Akaniambia ngoja nikufungulie kitabu. Akanifungulia Yakobo. Akaniambia Yakobo alivunja madhabahu ya babake. Gideoni, sorry. Alivunja madhabahu ya babake. Akanisomea Gideoni. Akaniambia Gideoni akatafuta ng'ombe mwenye Ashera wa miaka 7. Akasema uende tena ukatafute ng'ombe wa miaka 7. Sasa hapa ni kuvunja na kubomoa. Akaniambia sasa mwanangu, hiyo 7 na 7 ni ngapi? Nikamwambia 14. Akaniambia akatafuta 14,000. Nikaenda nikatafuta 14,000 nikampatia. Nikaja akaniambia sasa ni vipi kwenda kuvunja hiyo madhabahu? Maana tulikuwa tunamuita dadi. Nikamwambia dadi ni vipi kwenye hiyo madhabahu? Akasema ngoja kidogo, nenda kwanza kwa mwenzako kwanza nikamalizane naye alafu nitakuja kwako. Akaanza kuniambia gari iko garage Ukunda, haijapakwa gari, haijapakwa rangi, mara imeharibika. Nikamwambia kuna rafiki yangu amesema atanipea gari. Akaniambia huyo mwenzako hatuko anga moja. Nikamwambia kivipi, kama unapoingia gari kama unaenda nyumbani, hiyo gari iko anga moja na wewe, sio ni gari ya biashara. Sasa ile tuifanye kama ni ya biashara, tunaenda nayo, na maana yule mwenzangu amesema ako tayari kukupa hiyo gari, aende ukanivunjie hiyo madhabahu huko nyumbani. Kitu mimi nataka itendeke ni haki tu, si kitu nyingine. Haki itendeke kwa sababu kesho asije akadhulumu mtu mwingine kama mimi mwenye namtafuta uso wa Mungu nipate kuona kwa haki, alafu mtu leo hii anaenda kukurudisha chini kiroho na kukugandamiza. Sasa hata mtu kama mimi sasa nikiinuka tena nitasema mimi sasa wacha tu nitumikie shetani, kwa sababu mahali amenifikisha ni mahali mbaya. Maanake huku sikuona huyo mwenye nilikuwa nafuata, na huku sikuona hayo mahali nimetoka na mahali naenda nijue natafuta Mungu wangu wa ukweli, nakutana na kitu ambacho sicho nimekitarajia katika maisha yangu. Sasa naona hata sielewi niko wapi.
Afisa mkuu wa kitengo cha polisi eneo bunge la Likoni, Joseph Karanja, amesema kuwa uchunguzi dhidi ya mshukiwa huyo unaoendelea huku baadhi ya bidhaa anazotuhumiwa kulaghai zikirejeshwa kutoka kwa jumba lake na kuwarai wakazi wengine walio na malalamishi dhidi ya mshukiwa huyo kujitokeza wazi. Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Esther Nzuma.